Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba timu Zari wameweza kufurahia kwa namna moja ama nyingine kwa jinsi taarifa ambazo zimeonekana kutoka ni kwamba kwa namna moja ama nyingine inawezekana kabisa kwamba wenyewe wamefurahia kwa jinsi ambavyo Diamond Platnumz kwamba hatokuja kumuoa Zuchu, au sio? Sasa taarifa niliyoipata bwana ni kwamba kwa jinsi ambavyo inaonekana inaonyesha kabisa kwamba ni muonekano wa ndoa ndoa hivi. Zuchu kwa namna moja ama nyingine amevaa hijabu na vitu kama hivyo, ndio muonekano wake sasa hivi. Sasa unaambiwa kwamba wamefurahia kweli kweli, au sio? Kusikia kwamba Diamond hamuoi Zuchu. Yani ni furaha yao kubwa kwelikweli kuona mtoto wa Khadija Kopa akiwa katika au sio, katika ndoa. Sasa kupitia peji ya Zari wenyewe wameweza kuzungumza yafuatayo kupitia peji ya Zari kwa namna moja ama nyingine wameweza kuzungumza yafuatayo, na jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba ni mwanamke mwingine tofauti kabisa na Zuchu. Mwijaku kupitia interview yake ameweza kusema kwamba mwanamke anayeolewa anaitwa Laura Rashidi Rashidi, au sio? Laura Laura kama Laura ni kwamba ndiye anaitwa Laura Maguru Kumbwani. Huyu mwanadada bwana, kwa namna moja ama nyingine unaambiwa kwamba ndiye atakaye kuja kuolewa na Diamond, na unaambiwa kwamba ni mwanadada ambaye ni mwanadada ambaye kwa namna moja ama nyingine ana mashamba kule Morogoro, na ni mwanamke ambaye ni tajiri sana, au sio? Au sio? Na ni mjasiriamali. Kwa hiyo ni kwamba ndiye ambaye Diamond wana familia kama familia ni kwamba wameweza kumchagulia kwamba yeye ndiye atakuja kuwa mke halali wa Diamond. Sasa bwana, kupitia peji ya Zari, Team Zari, katika interview wakaweza kuzungumza yafuatayo. Mmoja kaandika kwamba mashavu yake sasa, akisema mashavu ya Mwijaku. Mwingine sema kwamba lakini mbona anasahau jina la mwisho au sio? Jina la mwisho kajitungia hilo jina eti masijui hayo ke, au sio? Kwamba anajitungia majina. Mwingine sema jamaa nyie, huu mwezi wa Ramadhani umejaa heka heka na ukoo wa WCB hadi nimewachoka sasa, au sio? Kwamba heka heka zimekuwa nyingi sana. Mwingine anasema kwamba kafunga, pengine anasema ukweli, someone should teach me Kiswahili. Anyway, ni kwamba Mwijaku anasema kwamba huyo mwanamke ni Mpogolo, anatokea pale Morogoro. Morogoro ndipo anakotokea huyo mwanamke. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kwao imekuwa faraja sana. Imekuwa faraja sana, na kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba wamefurahia kwamba atakaye kuja kuolewa na Diamond wala sio Zuchu. Kwa hiyo ni furaha ambayo ni kubwa sana. Kwa namna moja ama nyingine haikutegemewa hivyo. Wengi walizani kwamba Diamond pengine angeweza kumuoa Zuchu kwa sababu tumbo lilikuwa juu sana, tumbo la Zari. Unaambiwa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Zari alikuwa anajiuliza kwamba inakuwaje Diamond kumuoa Zuchu. Ilikuwa ni fedhea kubwa kwelikweli, kwa sababu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba imekuwaje kuwaje mpaka imefikia huko Diamond Platnumz kumuoa Zuchu. Ilikuwa ni fedhea moja ambayo unaambiwa kwamba haikutarajiwa na wengi. Wengi walikuwa nadhani kwamba pengine Diamond labda au sio? Inaonyesha kabisa labda pengine kuna mipango mingine. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, na timu Zari kiukweli wamefurahi sana, au sio? Wamefurahi sana na inaonyesha kabisa kwamba jambo hili litakuja kuwa kubwa huku baadaye. Sasa hayo yote bwana yanapatikana katika Instagram ambako huko bwana kumechafuka, heka heka za hapa na pale. Na kwa mfano nimekuwekea hapa taarifa kuhusiana na Mama Dangote kumtakia kila heri mwanaye, au sio, kumtakia kila laheri mwanaye Diamond Platnumz aweze kuoa, na alikuwa anaomba sana mwezi huu mtukufu aweze kuoa. Na tunaona posti ya mwisho ya Mama Dangote amesema kwamba mwanangu Nasibu, nadhani unajua kilio changu kila siku kwako, natamani nicheze harusi yako kabla sijakata kauli. Ushampata mwenza ndio umuoe. Ramadhani ikiisha nawe uwe ndani ya ndoa mwanangu. Kwamba tayari ashapata mwenza, na kwa maana hiyo ni kwamba inabidi aoe. Diamond inabidi aoe. Sasa inabidi asifanye masihara kabisa. Na wengi wamemsihi sana Diamond kufata ushauri wa mama yake kwa namna moja ama nyingine. Kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba Mama Dangote na ameshatoa go ahead Diamond aoe. Maana inaonekana kwa miaka yote hiyo ni kwamba walikuwa hawataki Diamond aingie katika mahusiano, kwa sababu tunaona sasa hivi wadada wengi sana wamekuwa wakitumia mianya hii kwa ajili ya kuweza kujipatia kipato. Kwa mfano tunaona Esma Platnumz anasema kwamba kwa namna moja ama nyingine wanawake wengi wakiona mwanaume ni tajiri basi anataka amchune na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wamesema kwamba sifa za mwanamke huyu bwana, unaambiwa kwamba ni ana pesa kweli kweli, au sio? Na unaambiwa kwamba ni mwanamke ambaye ana mashamba yake, ana biashara zake. Kwa hiyo sio, yani ni mtu ambaye ana pesa, au sio? Sasa anakutana na mtu maarufu na mwenye pesa ndefu, mwanamuziki mwenye kipato kikubwa kuliko wote Tanzania, au sio? Na ni mwanamuziki ambaye mwenye jina kubwa Afrika, au sio? Na hakika ni mwanamuziki mwenye kipaji cha kipekee sana. Kwa hiyo kuupeleka muziki mbali sio kitu rahisi, na hata wa Nigeria wanamfahamu vizuri Diamond. Kwa hiyo unaambiwa bwana, kwa namna moja ama nyingine Zuchu alikuwa anataka kujizolea umaarufu, lakini kwa staili hii ni kwamba ngoma imechunda, au sio? Imechunda, na unaambiwa kwamba familia haijakubaliana nalo. Kwa hiyo kwa upande wa Zuchu ili ilikuwa ni kusogeza tu EP ifike sehemu fulani, lakini hakika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani bwana, unaambiwa kwamba Diamond unaambiwa kabisa kwamba anajiandaa kuoa, au sio? Kuoa. Sasa ni nani huyo? Na Esma anasema jamani, mnatamani kumjua ni nani ambaye ni mke au mtarajiwa wa Diamond Platnumz, ni nani ambaye atakuwa ni mke wa Diamond. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba pengine kuna ndoa asili ambayo inakuja itafungwa, lakini dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.